Vimekuwa vikiongezeka kila kuchapo, huku maafisa wa polisi wakijipata kuchunguza kitendawili cha mauaji hayo. Takwimu kutoka idara ya kitaifa ya polisi zinadokeza kuwa matatizo ya kibinafsi, mahusiano na jamii kwa jumla huchangia pakubwa ongezeko la visa hivyo. Mwanahabari wetu Joash Onsare na mengi zaidi.
Kwa miaka mingi sasa visa vya mauaji vimekuwa vya juu, wapenzi na wanafamilia kugeukiana na kuangamizana, sababu kuu zikiwa zikichunguzwa na maafisa wa polisi. Katika eneo la Nyeri Mweiga, mwanaume wa umri wa miaka 75 anatuhumiwa kwa kupanga mauaji ya kijana wake wa miaka 32, na katika eneo la Kiambaa, kaunti ya Kiambu, kijana kwa jina Lawrence Warunge ametajwa kama mhusika mkuu wa mauaji ya watu wanne wa familia yake na mfanyikazi wa nyumbani mapema mwaka huu.
No Mwathani witũ mũtheru mũno.
Kulingana na ripoti kutoka kwa idara ya kitaifa ya polisi, visa vya mauaji vinaongezeka kila mwaka. Mwaka wa 2016 idadi ya mauaji iliongezeka kwa kiwango cha 5, ambayo ni asilimia 2 kutoka mwaka 2015. Mwaka 2017 idadi hiyo ikiongezeka kwa asilimia 2, na mwaka 2018 visa vya mauaji vikaongezeka kwa asilimia 0.37. Mauaji haya yamehusishwa na sababu mbalimbali ambazo ni pamoja na za kibinafsi, mahusiano na zile za kijamii. Kamanda wa polisi kaunti ya Trans Nzoia Frederick Ochieng amesema kuwa miezi mitatu iliyopita Trans Nzoia iliripoti visa 16 vya mauaji.
The last 3 months, from the month of December and the month of January and the month of February, we have recorded a cases of total of 16 cases. Out of these 16 cases, 14 of them are murders. And then we have one case of infanticide. And we have another case of concealing birth.
Kwa mujibu wa takwimu za mwisho zilizotolewa na idara ya kitaifa ya polisi mwaka 2018, kaunti 8 ziliandikisha zaidi ya visa 100 mwaka huo, ambazo ni kaunti za Nairobi, Nakuru, Kiambu, Meru, Kilifi, Machakos na Kisii. Kutokana na ripoti hiyo, kaunti za Tana River, Isiolo, Wajir na Mandera zilirekodi visa chini ya 10 mwaka huo. Katika eneo bunge la Molo, kaunti ya Nakuru, wakazi wamejawa na hofu baada ya visa 9 vya mauaji kuripotiwa kwa kipindi cha miezi miwili iliyopita.
Zote tunapitia uzito fulani. Huenda labda pengine wewe unafikiria upande wako ya kwamba ni wewe tu unayepitia katika hali ngumu. Kuna watu ambao wanapitia hali ngumu zaidi kuliko hizo zako na hawajajitoa uhai. Sioni kabisa kabisa kujitoa uhai kama ndiyo suluhisho, kwa sababu unapokuwa umesongwa na jambo fulani ama umekasirika na jambo fulani, sio watu wote wamekukosea. Unaweza kutafuta rafiki wa karibu na muweze kushare naye.
Joash Onsare, TV47.